Wakati Watanzania wakiwa na shauku na kutaka kufahamu ni nini kiliendelea katika kikao cha dharura cha Yanga jana ambacho bado majibu hayajatoka hadharani, kuna mengi ambayo yanazungumzwa kuhusiana na kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi, huenda akafungashiwa vilago vyake kutokana na yale ambayo yanaendelea. Gamondi baada ya kufungwa goli 3-1 dhidi ya Tabora United, akiwa pia ametoka kupoteza mchezo uliopita dhidi ya Azam FC kwa kufungwa goli 1-0, habari za kufukuzwa kwake zimezidi kushika kasi. Mchambuzi wa soka Jemedari Saidi Kazumari kutumia ukurasa wake wa Instagram na vyanzo vyake vya kuaminika ameposti taarifa ya kueleza sababu za kwa nini Gamondi huenda akafukuzwa au kwa nini ana asilimia kubwa ya kufukuzwa. Jemedari ameandika, Gamondi akalia kutikavu Yanga, Mwalgeria atajwa. Kocha kutoka Algeria Elhedin Madu anatajwa kuwa mrithi wa Miguel Gamondi kwenye klabu ya Yanga. Gamondi anatajwa kuondoshwa kutokana na vitu vingi, lakini mwenendo mbaya wa timu yake kwenye mechi mbili za mwisho umetajwa kuwa sehemu tu kambo katikia pabovu. Jeuri, kiburi, kutoshirikiana, ubishi, kupoteza ushawishi kwenye timu na wachezaji wake dressing room, kutoelewana na wasaidizi wake vinatajwa kuwa ni vitu vinavyomuondoa Gamondi Yanga. Inasemekana mpaka sasa Gamondi anaelewana na msaidizi wake mmoja tu ambaye ni Msenegali Musa Ndoo, lakini wengine haelewani nao. Taarifa zinasema Ndoo huenda naye akaondoka na bosi wake Gamondi ili kupisha utawala mpya. Kuna habari za Gamondi na kocha wa makipa kurushiana maneno makali katika hoja ya kutoelewana na wasaidizi wake. Katika kuonyesha hali ya kung'uta debe, inasemekana mpaka afisa mtendaji mkuu wa klabu Henry Mtina kutoka Zambia pia nafasi yake imehojiwa klabuni hapo. Ameongeza nini tangu amefika? Naye kuna orodha ya madudu mengi yanatajwa kumuhusu, hivyo akiondoka haitokuwa ajabu kipindi hichi mabingwa wa nchi wamedhamiria kusafisha ghala kurejesha timu mstarini. Haya ndio yanaendelea katika viunga vya Jangwani. Sijui nini kitaamuliwa, tusubiri FIFA break ikimalizika. Kuna mengi yanazungumzwa kuhusiana na Yanga na wengine wanasema kwamba huenda Gamondi asili Krismasi nchini. Hapa ni TV Sports Update. Mimi ndo Ramadhani Juma, mwendo producer wangu ni Edwin TZA.